Nimefikaje hapa? Na nilikuwa wapi? Mbona sielewi? Kaka, hapa nimefikaje hapa?
Hata usiogope kaka, tambua kwamba hapo ulipo uko sehemu salama. Kwani ni kitu gani kilichokusibu hadi nikakukuta vile nilivyokukuta?
Kaka, Yaani mwenyewe hata sielewi kama imekuwaje, kwa sababu nilikuwa naenda kwa kina Mfinanga, nilikoelekezwa na mdada mwingine mwembamba mrefu kidogo, ndo nashangaa najikuta hapa.
Na?
Hivi hapa ndo kwa kina Mfinanga?
La hasha, hapa sipo kwa kina Mfinanga kaka, ila mahali ulipodondokea ulikuwa uko karibu sana na kwa kina Mfinanga.
Kumbe hata ilikuwa nimedondoka.
Hicho kiherehere chako utabakia huku huku msituni, mjinga mpumbavu. Niko wapi huku? Na nimefikaje fikaje huku?
Dada, umepatwa na nini? Basi hata niongee hata kama neno moja. Naumia mimi dada, ongea. Dada. Dada. Dada jamani, siongee. Dada. Dada, umepatwa na nini dada? Tamka basi. Mungu wangu. Dada. Dada. Dada.
Hivi kaka, unaitwa nani na unatokea wapi? Kwa maana sura yako ninavyoiona kwangu ni ngeni sana. Sijui umetokea mtaa gani?
Mimi naitwa Sele, ni mtoto pekee katika familia yetu, na wazazi wangu walipata ajali ya gari nikiwa na umri wa miaka 9, na nilibahatika kulelewa na shangazi yangu hadi hapa nilipofikia.
Shangazi,
Haya mwanangu.
kwa bizi na simu tu mwenyewe.
Kabisa naangalia angalia hapa, wajua hii huwa napoteza mawazo.
Ni kweli? Ah, sawa. Basi naona shangazi, njaa imeanza kuniuma hivi.
Njaa ya nini mwanangu?
Kula.
Kula chakula.
Eh.
Okay. Sasa mwanangu, utaenda kununua saizi gani hicho chakula?
Kama chapati tatu tu, si unajua mimi sili sana.
Eh. Ni sawa mwanangu, kama njaa imekubana nenda kanunue hizo chapati tatu kule.
Ah, sawa.
Sasa una pesa au nikupatie?
Naona kwa M-Pesa hakukoseka kitu, hata usijali shangazi.
Ah, ni sawa.
Unajua mimi mtu mzima.
Ni sawa.
Sawa.
Haya, sawa.
Na kuna binti mmoja hivi ambaye nilitokea kumpenda sana, ambaye yeye ndiyo chanzo cha kuja katika kijiji hiki kwa ajili ya kuonana na wazazi wake. Dada, dada. Samahani kidogo kidogo. Mambo vipi?
Poa.
I say, msichana mzuri hivi, unatokea wapi?
Natokea tarafu mji wa kati.
Mji wa kati huku ama huku?
Huku.
Vizuri. Na unaweza kunisaidia na namba yako?
Namba yangu?
Ndiyo, mbona unashangaa?
Sawa basi, acha nikuwekee.
Jina ni nani?
Naitwa Aisha.
Sawa, na mimi naitwa Sele.
Sawa, asante kwa kufahamu.
Shangazi. We. Na hata sijui naanzaje.
Ehe.
Kwa nimetoka huko dukani pale kwa mzee Bandari pale.
Eh.
Nimekutana na mtoto mwingine.
Ehe.
Yaani namaanisha msichana.
Oh, hata nilifikiria pengine umekutana na mtoto wa wenyewe, mimi mchanga.
Ah, sio hivyo.
Oh. Haya.
Sasa huyo msichana sijawahi kumuona katika hichi kijiji chetu, ila anakaa hapo mji wa kati hapo.
Ehe. Ehe. Na amekwambia yuaitwa nani?
Ameniambia anaitwa Aisha.
Aisha, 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 Aisha. Ah. Wasichana wengi mji wa kati mimi nawajua. Lakini sijasikia msichana ambaye yuaitwa Aisha. Yuko vipi huyo msichana?
Sasa shangazi, Hicho kinakaa kinenenene, mfupi mfupi. Yaani siwezi muelezea mambo yake kwa sana kwa sababu nimemuona hivi leo.
Sasa nataka kukuuliza hivi mwanangu. Aisha huyo hakukwambia hata babake ni nani? Hata kama huyo Aisha si nimefikiria sana, sijasikia msichana akiitwa hilo jina la Aisha, lakini pengine amekutajia babake. Babake anaitwa nani?
Hapana, hajanitajia babake, lakini Nahisi kama aitwa Aisha atakuwa ameniongopea.
Sasa mwanangu, nimesikia na huyo Esha sijamsikia hapa mtaa wa kati, lakini nakuomba ufanye hivi, yule msichana mchunguze vizuri mpaka umjue kwao ni wapi, nyumbani kabisa, si akwambie mimi naishi mji wa kati. Unasikia?
Hilo tu.
Ukimjua kwao uje mpaka hapo niambie, shangazi, huyo msichana yuatoka mji fulani, mimi nianze uchunguzi, kwa sababu weza sema ni mke, kumbe si mke. Mwanangu, ukaleta mashaka hapa nyumbani, ukaleta shida.
Labda nikuondoe hofu shangazi yangu.
Ehe, niondoe.
Kuhusu hilo ondoa shaka kabisa.
Ehe,
Kuhusu hilo ondoa shaka, nitalifanyia kazi tena kwa uharaka sana.
ni sawa.
Na nashukuru nilipokelewa vizuri siku ya kwanza, ila baada ya wiki moja nilipokea taarifa kutoka nyumbani kwamba shangazi yangu anaumwa sana na akataka tufike, sababu kulikuwa na mambo muhimu ambayo anahitaji kutuambia. Na nilipomweleza mama mkwe ili anitie mke wangu Aisha tuongee, alikataa kabisa. Na katika majibizano hayo kuna binti mmoja hivi alipitia maeneo yale, na nilibahatika kuongea naye na kuniambia.
Kaka, huu mtaa una siri nzito sana kiasi kwamba hatuwezi ongelea hapa. Kwa hiyo basi tutafute faragha, tutakueleza kila kitu.
Siri nzito
Ndiyo,
hivi, nitakupata wapi hadi tuzungumze?
wewe nitafute tu kwa kina Mfinanga utanipata.
Sawa. Na siku ya pili yake ndio nilichukua hatua hii hadi hapa nilipofikia kaka.
Kaka, pole sana kwa changamoto ulizopitia. Kusema kweli chenye umepitia, umepitia hali ngumu kaka, ila huyo Aisha mwenye umemzungumzia kwani bibi yako ni Aisha yupi? Au anatoka kwa nani? Au ni mtoto wa nani? Huenda nikawa namfahamu.
Mpenzi wangu ni Aisha, mtoto wa marehemu Basinde.
Aisha mtoto wa marehemu Basinde?
Ndiyo kaka. Vipi, mbona unashangaa?
Inanibidi nishangae, maana Aisha unayemzungumzia hapa, na kama ni huyu Aisha nayemjua mimi, basi alikufa miezi iliyopita. Na cha kushangaza zaidi, kwa nini ulijiingiza boma iliyojaa ushirikina?
Aisha amefariki? Hapana. Hello, ameaga?